Ati andu marakua ni njohi na mbunge matingĩra president nĩ ũru. Nĩ andũ a praise and worship, andũ tu a kũmwĩra yesa yesa yesa. Koguo njuge hapa katika Laikipia tumekuja na hii barabara. Rais alikuwa hapa tukaahidi, sasa ni mwaka 2. Tuko na mambo ya maji hakuna, tuko na mambo ya stima hakuna. Mimi nilikuwa namwambia rais, tafadhali rais, si tutimize zile ahadi tulipatia watu ya Laikipia, watu ya Mount Kenya na watu ya Kenya. Tuwajengee barabara, tuwaunganishie stima, tuwapatie maji na tuangalie mambo ya elimu. Hiyo ndiyo mambo ya maana ya watu wetu. Rais anasema hapana, wacha kwanza tujenge manyumba ya affordable housing. Sasa hapa kuna mtu hana nyumba yake? Kuna mtu hana nyumba yake? Mnataka barabara ama manyumba? Mnataka barabara ama maji? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka barabara ama manyumba? Kila mtu anaweza jenga nyumba yake, si ndio? Na mundu wethwe haria gwika atia? Mambo ya ujenzi wa manyumba ni mambo ya mtu binafsi na ni mambo ya private sector. Kazi ya serikali ni kupeana huduma, kujenga barabara, kupeana maji, kuunganisha stima, kuweka sewage, kuweka usalama, kuweka environment ya watu kufanya biashara. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Kazi ya serikali hapana kwenda kujengea watu manyumba. Hiyo ni kazi watu wanaweza kujifanyia. Kwa hivyo mimi nasema msijali. Gutire mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Orero nĩ ĩgũkĩa. Na rĩrĩa gũtumanĩte biũ, ũkirie gwĩka atĩa? Rĩrĩa wona gwatumana thaa 9, 10 cia ũtukũ, ũkirie gwĩka atĩa? Nyũmba ĩno itũ Ngai nĩ atwendete, nĩ nyũmba ndathime, na tũtikuona ũguo maratũbangĩra. Ndamwĩrire hĩndĩ yanjia gũtũbangĩra, ngĩmwĩra mũkungirĩ akorire ũ? Mũkungi akorire mũcemi. Angĩmwĩra andũ aya a Gĩkũyũ na Embu na Meru mathomaga marũa me bahasha. Na vile Mheshimiwa Jane amesema ni kweli. Mimi nilijua rais ameanza kutupangia kama watu ya mlima siku tulikuwa na uchaguzi wa Yala. Ndio nilijua ameanza kutupangia. Sisi tukaenda pale Ikulu tuchague ile watu ambaye wataenda kusimamia Kenya Kwanza katika Arusha. Kufika pale tukasikizana. Watu wetu wa Mount Kenya wakapigia mtu yake, mama moja kutoka Rift Valley anaitwa Zipporah Kering. Tukapiga kura, tukapiga. Lakini rais ameambia watu yake kutoka Rift Valley, ikifika hii msipigie mtu ya mlima. Wakaenda wakapigia mtu mwingine area zingine. Saa ile kura imehesabiwa nikasikia tumepoteza. Na sisi ndio wengi katika Kenya Kwanza. Sasa nikamuuliza rais, itakuwaje katika viti 5 ya Kenya Kwanza katika bunge ya Yala ati mlima Kenya haitakuwa na mtu hata moja, na sisi ndio tulikupatia kura 47%? Akasema so si wabunge wamepiga kura. Sasa kama watu wameamua, sasa sisi hatuwezi pindua, na yeye ndiye mwenye kupanga. Ndio nikamwambia haiwezekani. Akasema wewe hapana, lete kichwa ngumu, usiende kukoroga ile maneno imepitishwa hapa na wabunge. Nikamwambia hapa umetuchenga rais, this is not right, this is being deceptive. Hawa wabunge nikawaita ofisi yangu, nikaambia hapa rais ametuchezea na tumemchagua juzi, ameanza ukora ya kutupangia kama jamii. Ndio nikaambia hawa wabunge muende huko bunge mupindue hiyo uchaguzi, mchague Maina Karobia. Hata hii Kanini Kega alikuwa anaitwa Kanini Koru that time. Nikamwambia hii Kanini ni gaitu. Ona kone Kega muthie mwike atia?
Watu wangu wa UDA ndio walienda wakachagua Kanini Kega, tukachaguliwa viti mbili. Hapo ndio nilianza kujua huyu rais alitutumia kama jamii, alitutumia kama jamii tumpitishe. Kufika pale akatugeuka. Ndio naona hapa hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna chochote ametufanyia katika hii Mlima Kenya. Sasa tuko 2.5 years. Lakini mimi nashukuru Mungu sana